Ndiyo, mambo vipi? Kama kawaida, kama ilivyotangazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia website mbalimbali za NECTA kwamba mitihani au matokeo ya mitihani ya darasa la saba tayari imetoka leo tarehe 29 mwezi wa 10 2024. Sasa wengi tunapitia kwenye website ya NECTA, na ukishapitia kwenye website ya NECTA vitu unavyokutana navyo ni tofauti, yani unashindwa kujua ni wapi unaweza kuclick ili kuweza kuyaona matokeo hayo. Sasa chini ya video hii nitakupostia linki, lakini ukiingia kwenye matokeo ya NECTA kupitia website utaona sehemu imeandikwa news. Hapa kwenye news ya kwanza kabisa tarehe 29 utaona imeandikwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba 2024. Utakliki hapo, kisha itakwambia uchague mkoa, then utachagua. Baada ya hapo itakwambia uchague wilaya, utachagua. Then baada ya hapo itakwambia uchague jina la shule, utachagua. Kisha utaweza kuona matokeo hayo kwa urahisi zaidi. Kama unapata tabu na unaona ni usumbufu zaidi kupitia kwenye website ya NECTA, basi na kupostia link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye mikoa ili uweze kuchagua ni mkoa gani unataka kuangalia matokeo yake. Kwa hiyo chini ya video hii nitakupostia hiyo link ambayo utaitumia ili kuweza kuona matokeo hayo kwa urahisi zaidi na utaweza kuyaona bila tatizo lolote. I hope utaweza kuona matokeo yako vizuri na utaenjoy kuangalia ambacho kimefanyika na mwanao, mjukuu wako, ndugu yako, kaka zako ama rafiki yako. Hii ni chaneli ya Teacher Sharak, tuendelee kusubscribe na kuwa pamoja ili tuwe wa kwanza kupata taarifa hizi kwa wakati.